Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ameliagiza Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kujenga laini mpya ya umeme kutoka Nyakanazi Ushirombo na Kahama Bongwe hadi Bukombe ili kuhakikisha hali ya upatikanaji wa umeme katika wilaya ya Bukombe inaimarika. Dr. Biteko ametoa agizo hilo wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa jimbo la Bukombe mkoa wa Geita, ambapo amesema kuwa sambamba na ujenzi wa laini hizo za umeme kutajengwa kituo cha kupoza umeme Bukombe ili kuhakikisha wananchi wakiwemo wa Ushirombo wilayani Bukombe wananufaika na umeme wa uhakika.
Acheni waje wengine waseme, tuacheni sisi tutende, kwa sababu wananchi wanachotaka ni maendeleo. Umeme tunaopata Bukombe ulikuwa unatoka Bulyanhulu, unapita Mbogwe, unakuja kwetu. Ukija kwetu, kama kutatokea tatizo Bulyanhulu, umeme huo utafika hapa una nguvu kidogo. Matokeo yake lazima ukatike. Matokeo yake lazima ukija unakuja hauna nguvu. Tumehama kwenye hali hiyo. Tumeongeza chanzo kingine cha umeme utakao kuja Bukombe, na hili tunalisimamia wizara yetu ya nishati. Tumejenga mradi wetu wa Rusumo ambao tunatoa umeme kwenye kituo chetu cha Rusumo, tunaleta Nyakanazi. Ilikuwa ikifika Nyakanazi inakata kona, inapita kwenye mgodi pale Tulawaka, unakwenda Mpomvu, unakwenda Geita, hauji hapa. Nimewambia TANESCO Ngabo Jati Jimbaga ijengwe laini nyingine kutoka Nyakanazi ije Ushirombo, watu wa Ushirombo na wao waweze kupata umeme kutoka Rusumo. Kama umeme unakatika wa Bulyanhulu, tuna switch tunachukua wa Rusumo. Kama wa Rusumo una shida, tuna switch tunachukua Bulyanhulu. Lakini wakati huo huo tuna kituo kingine cha umeme kikubwa cha Buzwagi kinachotoka Shinyanga Ibadakuli kinakuja Buzwagi, kikifika Buzwagi kinalisha Kahama. Tunajenga laini nyingine, tutaitoa Kahama ije Mbogwe, ikitoka Mbogwe ije Bukombe. Na hapa Bukombe tutajenga kituo kikubwa cha kupozea umeme ili watu wapate umeme wa uhakika tena usiokuwa na mashaka. Wale wanaoficha watoto wawatoe watoto waende shule. Hauwezi kuona faida leo, utaiona kesho, na wala kesho haiko mbali, utaiona faida ya kupeleka mtoto muda si mrefu. Akija mtu anakudanganya, anakwambia kwamba hata wasiosoma wanafanikiwa. Ni kweli, lakini aliyesoma uwezekano wake kufanikiwa ni mkubwa zaidi akitumia vizuri elimu yake. Kazi yetu sisi tuwafanye watoto wetu waende kusoma. Hakuna mahali popote mtakapofanya maendeleo kama hatupeleki watoto wetu shule. Watoto hao mnaowaona, baada ya miaka watakuja kwenye nafasi ambazo meza hii wamekaa. Miaka kadhaa inayokuja hii meza wote hawa hawatakuwa na nguvu, hata kunyanyua mguu hivi hawataweza. Kwa nini? Watakuwa wamezeeka, nikiwemo na mimi. Baada ya muda huo kufika, wanahitajika watoto waliosoma vizuri kutokea huku chini. Mnahitaji wabunge watakaoandaliwa, na hakuna mahali pengine mtakapoandaa kizazi kinachokuja zaidi ya kwenye elimu. Hakuna aibu ninayoiona mkuu wa wilaya asimame hapa eti anasaka watoto wamefichwa kuacha kwenda shule. Leo tuna madaktari wako hapa, tuna wahandisi wako hapa. Tungewapata wapi hapa Martin Shigela kuwa mkuu wa mkoa kama asingeenda shule? Tungewapata wapi meneja wa TARURA kama asingeenda shule? Tungempata wapi meneja wa TANESCO kama asingeenda shule? Tungepata wapi walimu wetu wazuri wanaofundisha vizuri kama wasingekubali kwenda shule? Nimesimama hapa Bufanka, kata ya Bugelenga, kwa diwani ambaye amejifunza kwa haraka, kwa muda mfupi wa udiwani wake amejua hadi Kizungu. Tupeleke watoto shule.